Ningependa kuwakaribisha katika ibada yetu katika kanisa letu la Church on the Rock. Hapa ndio Church on the Rock, na wale wote ambao Mungu anawasaidia ili mpate kufika hapa, hapa ndipo tunapoabudia. Na niko na ujumbe mfupi kwa ajili ya kila moja kutoka katika kitabu cha Joshua mlango wa 3 kuanzia mstari wa 5, wakati Mungu alimwachia uongozi mtumishi wa Mungu Joshua baada ya Musa kuondoka, walikuwa wakitaka kuvuka kama vile sisi tumevuka mwaka. Na ninataka niseme hivi wapendwa, wakati huu ambapo tumevuka mwaka, tunahitaji kufanya mambo kadhaa kulingana na hii mlango wa 3 katika kitabu cha Joshua. Aliwaambia wakae mahali siku 3 wajitakase, waongojee ili kuvuka, kwa sababu ilikuwa ni ahadi yao kwa Mungu ya kwamba atawapeleka nchi ya kupumzika. Ninataka mpendwa, hata na wewe mwaka huu Mungu akupeleke nchi ya mapumziko. Nchi ya mapumziko ni nchi ambayo itakuwa hujui, lakini unajua mahali umetoka. Lakini kulingana na neno la Mungu, Mungu amewaambia kwamba ninaenda kuwapeleka katika nchi yenye asali, nchi yenye maziwa. Na hata sisi tukisimama na neno lake, nataka nikuambie Joshua mlango wa 3 mstari wa 5 na kuendelea inatuonyesha ya kwamba Mungu aliwatumia makuhani wake na kuwaambia wabebe sanduku la agano, alafu watangulie wana wa Israeli, na walipokanyanga maji, mto wa Jordani ukagawanyika mara mbili, kwa sababu ni Mungu alisema ya kwamba atawafikisha katika hiyo nchi. Mungu anasema hata kwetu sisi kuna nchi anatupeleka. Tunaongojea nchi nyingine ambayo Mungu ametuwekea, nchi ya kupumzika, nchi ya kufurahi, nchi ambayo tutafurahia kukaa pamoja na Mungu wetu. Nasi makuhani tunatakiwa tuchukue sanduku la agano ili liongoze watu wa Mungu, maana watu wa Mungu watakapolifuata njia zitafunguka. Nataka nikutabirie njia zinafunguka kuanzia mwaka huu, kuanzia leo tarehe 1 mwaka wa Januari. Nataka nikwambie mwezi wa Januari, wewe milango yako inafunguka, njia zako zinafunguka, kama vile mto huu ulivyogawanyika mara mbili. Maadui zako watagawanyika, wale wanajikusanya wapingane na wewe kwa mwaka huu. Mungu wa mbinguni awatawanye, Mungu wa mbinguni atimize ahadi yake kama vile alivyotimiza ahadi yake na Joshua. Maandiko inasema Joshua akaahidiwa na Mungu, nitakutumia kama vile nilivyotumia mtumishi wangu Musa. Hata mimi nataka niseme mpendwa, ukijiachilia Mungu wa milele yote atakutumia, kwa sababu amesema ametuita sisi wote. Kubalini tuitwe na Mungu, Mungu atutumie tubebe sanduku la agano ili tuwafikishe mahali Mungu anataka tuwafikishe watu wake. Asante kwa sababu ya hiyo ujumbe mfupi. Soma katika Joshua chapter 3 na verse 5 na kuendelea mpendwa. Wewe ukisoma hii utajua ya kwamba mwaka huu wewe unaenda kuvuka ukiwa na ushindi, mto ukagawanyika mara mbili. Nataka nikwambie mpendwa, ukifanya hivi ya kwamba unaamini agano la Mungu na ahadi ya Mungu, mto unaenda kugawanyika, mto wa majaribu, mto wa magonjwa, mto wa kudharauliwa na watu unaenda kugawanyika, na Mungu analeta kibali mbele zako. Utakuwa mshindi, utakuwa wa kuongoza, utakuwa wa kuongoza na utafanikiwa. Watoto wako wafanikiwe, jamii zako zifanikiwe, mji wako ufanikiwe, taifa letu lifanikiwe. Tukikubali tu kulichukua.